Siku za hivi karibuni aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu aliibuka na ushindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, na huku akimbwaga mpinzani wake ambaye ni mchungaji Peter Msigwa, na huku akimbwaga aliyekuwa mpinzani wake ambaye ni mchungaji Peter Msigwa. Sugu aliweza kumshinda Peter Msigwa ambaye alikuwa anatetea nafasi yake kwa kura 54 kwa 52, na sasa baada ya kuwa ameshinda katika uchaguzi huo, ilikuwa inatakiwa aweze kuiongoza kanda hiyo kwa miaka 5 hadi mwaka 2029. So baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo mnamo Mei 29 mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi huo, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Benson Kigaila, yeye aliweza kusema kwamba jumla ya wapiga kura walikuwa ni 106 na hakuna kura ambazo ziliharibika katika uchaguzi huo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa katika uchaguzi huo, na baada ya hapo kukawa kuna ukimya fulani ambao ulikuwa ukiendelea, lakini hii leo kuna habari ambazo zinaendelea kuenea kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, ikiwa ni pamoja na ile video ambayo inamuonyesha mchungaji Peter Msigwa akizungumza na kusema ya kwamba hakubaliani na matokeo ambayo yaliweza kutokea kwenye uchaguzi huo na kusema ya kwamba anakata rufaa juu ya matokeo hayo. Sasa Wananchi TV tumekusogezea hii video ambayo
9 mwezi wa 5 chama chetu kilifanya uchaguzi wa kanda pale Makambako, na uchaguzi huu matokeo yake yalitoka kana kwamba au yalionyesha kwamba mimi nimepata kura 52 na mshindani wangu amepata kura 54. Kwa hiyo tofauti ya kura ilikuwa ni kura 2. Kwa hiyo nimetaka nizungumze na waandishi wa habari. Kwanza, toka tumemaliza uchaguzi nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama hiki. Nimekitumikia chama hiki muda mrefu sana. Kwa hiyo wanachama wa chama changu na wananchi kwa ujumla wangependa kujua nini kilijiri, kilitokea kitu gani na the way forward. Cha kwanza, mnakumbuka siku ile ya matokeo nilisimama na kusema kwamba wanachama wamechagua kile wanachokipenda. Lakini kwa kusema hivyo ilikuwa haimaanishi kwamba process zote zilizotokea kwenye uchaguzi ule ni kwamba nilikuwa nimekubaliana nazo. Usiku ule baada ya uchaguzi kulitokea mambo mengi sana. Kulikuwa na vilio vingi, kulikuwa na watu wana fainti. Kwa hiyo ilitakiwa tuzungumze lugha za busara kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mambo yawe calm kwenye chama chetu. Kwa hiyo nilitaka nizungumze kwa kwanza. Jambo la kwanza, nataka umma wa Tanzania ujue kwamba mimi kama niliyekuwa mgombea na ambaye nilikuwa mbunge, nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, nimekata rufaa kwa chama changu nikilalamikia mambo kadha wa kadha yaliyojiri kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nilitoa malalamiko mengi kwenye chama changu wakati zoezi zima la operation kwamba Zok waliomleta ambaye anaitwa Zone Operation Commander alipofika tu kwenye kanda yetu alianza kufanya kampeni kinyume na mimi kwa kisingizio kwamba kuna maelekezo ameyapata kutoka juu. Haya malalamiko nililalamika kwenye ofisi ya katibu mkuu, na tarehe 14 Februari nilimwandikia katibu mkuu barua kutoa malalamiko yangu kwamba watu mliowatuma kutoka taifa wamekuja hapa wanafanya kampeni kwamba wametumwa na makao makuu kufanya kampeni kinyume changu, na kwamba mimi nimekaa muda mrefu kwenye uongozi wa kanda, na muda niliokaa kwenye uongozi wa kanda ni miaka 7, kinyume na watu wengi wanadhani nimekaa miaka 10. Sijaongoza kanda ya Nyasa kwa miaka 10, nimeongoza kwa miaka 7. Kwa bahati mbaya sana, malalamiko hayo kwa katibu wangu hayakutiliwa maanani. Tulivyokwenda kwenye vikao vya kikatiba, na mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, nililalamika Kuhusiana na barua yangu ya malalamiko, lakini majibu yake hayakuwahi kujibiwa. Lakini to cut the story short, uchaguzi ulipotangazwa ulitangazwa kama wiki moja, na uchaguzi huo ulikuwa wa marudio baada ya ule uchaguzi wa Iringa mjini kuvurugwa na uchaguzi wa Njombe.
Baada ya kumsikiliza mchungaji Peter Msigwa akitoa malalamiko yake juu ya kile ambacho anasema ya kwamba hakuna haki yoyote ambayo ilifanyika kwenye uchaguzi ambao ulifanyika kanda ya Nyasa kumtafuta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Sugu alishinda kwa asilimia 51 katika uchaguzi huo na kumbwaga mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa anahitaji kuweza kutetea nafasi yake ama kutetea kiti chake cha uwenyekiti wa chama kunako kanda ya Nyasa. Sasa hayo ni malalamiko ambayo ameyatoa. Nini ambacho kinaenda kutokea ama nini ambacho kitaenda kutolewa uamuzi na chama katika madai hayo ambayo Peter Msigwa anayadai kutoka kwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu? Mimi naitwa Manoni na haya ambayo tumewasilisha hapa ni kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa baada ya kuwa amezungumza na waandishi wa habari kwa siku hii ya leo. Umeisikiliza video hiyo kwa umakini sana tu na natumai kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Kitu cha msingi ni kusubiri muda uzungumze. Baada ya hapo tutajua ni nini ambacho kimeweza.